Barabara ndio haya,
Bei chini.
Ni mbaya sana.
Nasema Mr. Ruto kuja tengeneza barabara. Hatutaki kwenda Nyahururu tena. Ninatarajia wakati wowote mtoto na sijui nitajifungulia wapi tafadhali. Nataka nyinyi muinue matawi. Mumesikia? Otherwise Bwana Ruto kuja nyumbani Kamure kwanza tangulia na nyumbani. Hakuna kitu hapa.
Karibu bobo wagye fa bi na.
Kusema tu kweli, Kalonzo, barabara ya kwenda kwako, hata yote mwenye ulikuwa deputy president, ukitoka Nairobi ukienda usha huko, hiyo vumbi huko, unaona need ya kutengeneza barabara tu ya kwenda kwako? Ama hizo siku zote umekuwa MP for 28 years, Kalonzo, hakuna vile ungefanya kwa hiyo serikali, hizo serikali zote umeserve, barabara ya kwenda kwako itengenezwe? Okay, sawa, hiyo tumeachana nayo kwa sababu according to you Wakenya hawakuwa wanajua barabara ya kwenda kwako haina lami until President Ruto akitengeneza barabara za Kenya mzima akapatana, akikuja kwenyu akaona haya ni hii barabara ya kwenda kwa Kalonzo haijatengenezwa. But don't worry, Ruto atatengeneza. Na aliuliza swali very important, aliuliza Wakenya, huyu mtu amekuwa kwa serikali more than 40 years, barabara ya kwenda kwake nyumbani ameshindwa kutengeneza. Kalonzo Musyoka ana sasa yeye atanataka kuja kutuambia atatengeneza barabara za Kenya mzima. Ai, surely. Na ndio maana najua Ruto amekuwa akisema hawa watu hawana plan, hawana akili, tunadhani anawatusi, lakini haya, wacha nielezee nini inaendelea kati ya Kalonzo na Ruto. Ruto ni mkora na anajua siasa. Na Ruto alikaa chini akaona watu wanaanza kusema ati ule mtu mwenye anaweza mtoa ni Kalonzo. To a point where Riggy G amesema candidate wake ni Kalonzo, si Matiang'i. Na watu wakaanza kusema Kalonzo ni mzuri. Alafu vile mnajua Kalonzo, hakuna mtu amekuwa akigo after Kalonzo directly. Kalonzo amekuwa mtu tu anajificha ficha, anajificha chini ya Raila. Hata watu wakiita Raila ni mchawi, Kalonzo alikuwa tu anajificha chini. But now Ruto ameamua kama ni Kalonzo watakuwa na yeye kwa ballot, lazima amuexpose. Na Kalonzo ni kajinga sana, kame fall into Ruto's trap kwa sababu hii issue ya barabara. Kalonzo angekuwa mwise angenyamaza tu, kwa sababu the first time Ruto alienda huko akaongelea hiyo barabara, Kalonzo usiku na tocha akaenda akamulika, akasema oh, hata matinga haziko zimemfuata. Trap ya kwanza Ruto akamwai. Ruto akakaa akamwekea mtego wengine, akaanza kusema huyu mtu amekaa 50 years na hakuna kitu amefanya, akijua vizuri hata si 50 ni 40 years. Kalonzo naye ni nani? Akaanza kurespond akasema hapana, ni 40 years na hata hiyo barabara nililaunch lakini haijatengenezwa. Ruto leo amemjibu, sikizeni vile amemwambia.
Ati amejaribu kunijibu, ati amesema ati sio 50 years, ati ni 40 years. Sasa nimuulize my friend, sasa kwani 40 years ni siku mbili? Unahitaji miaka ngapi my friend?
Unajua inamaanisha nini? By 2027 Ruto akiendelea kuattack hivi Kalonzo, akiendelea kumexpose, wakianza race in 2027 Ruto atakuwa, stake ya Ruto itakuwa juu, kwa sababu Ruto atakuwa na track record, atakuwa na Talanta Stadium, atakuwa na hii barabara ya Mau Summit, atakuwa na AFCON, atakuwa na housing, atakuwa na SHA. Then kuna Kalonzo mwenye ameshindwa kutengeneza barabara ya kwenda kwake. Nikuulize aje, Wakenya watapigia nani kura? We jiulize, alafu ujijibu. One term presidential candidate anasema opinion polls zinaonyesha ako mbele ya President Ruto. Kalonzo sasa ni kama ameamua anataka kufanya siasa ile ya kina Mani Bior, siasa ya kina Peter Kenneth. Kalonzo ameamua hataki kufanya campaign.
Anataka kurely na opinion polls na mambo ya Facebook, na ni kama hizo ndio vitu zenye zina feed ego ya United Opposition, kwa sababu Gachagua alienda mbele, fanyi campaign, naamka asubuhi, anaamsha cameraman, anaamsha mtu wa video, wanachukua, wanapika chai, wanazunguka wakipea, wakikunywa chai kwa maboma za watu, wakiambia watu, "Hey, mtu ni nani? Karish Wamuthende." Hiyo ndio siasa yenyewe. Hawa watu wamefunza Kalonzo, hawana mpango, hawana agenda, hawana akili. Sasa wanataka kurely na opinion polls na social media. Kalonzo, mimi huwa nadhani the fact that umekuwa kwa hii government, umekuwa na mzee Kibaki, ulikuwa na Moi, niko sure, kwa sababu siasa yako ulianza na Moi, kuja umekuwa vice president, fanya kazi na Kibaki, fanya kazi na Uhuru, ulikuwa na Raila for long. Sasa uko na Gachagua. Sasa unaanza kutuambia mambo za opinion polls, utuambie utafanya nini na education, utuambie utafanya nini na healthcare, utuambie utafanya nini na kazi kwa vijana. Nasema opinion polls zinaonyesha uko mbele ya Ruto. Ruto anafanya kazi. Wewe ni kuongea na Gachagua vile mtagawana Nairobi na viti za Wakamba na Wakikuyu. Kalonzo, hata Wakamba ile siku yenye atachanuka utaachwa kwa mataa peke yako. So Pauline amekaa akaangalia hii United Opposition, hivyo vile Ruto anasemanga akili hawana, kama wamelose kiti ya Mbeere, lakini hawataki ku acknowledge ama hawataki ku accept hiyo kiti ilienda, na wa accept pia serikali iko na pesa, serikali iko na mapolisi, serikali iko na magoons, eh? Serikali iko na IEBC. Unajua election ikishaisha imeisha. Guys, election ikiisha imeisha. Either imeibiwa ama nini imefanyika, nyi mmeona kwa elections watu wanapigwa marisasi, watu wanauliwa. No, mtu akishashinda hiyo mambo imeisha. Nyi endeni kotini. Pauline amekaa kaona hawa watu vile tu pia mi naonanga hawa watu hawana agenda. Hawa watu vile President Ruto anasemanga hawa watu hawana akili. Sasa amekaa hivi akaandika hii post hapa hii ya Facebook. Anauliza hii mbogi inafaa ifanye aje ndio mount a serious campaign. So Pauline, unataka kuniambia watu kutoka waanze kulia one term? Hiyo si serious campaign? Na sisi tumekuwa hapa tukiwakumbusha one term, Kasongo must go, hizo si agenda. Ambia watu hizi housing hautazibomoa, lakini utakama up na njia gani? Kwa sababu zishaanza kujengwa na kuna watu washaanza kulipia. Wewe sema tutabomoa hizo nyumba, wewe sema tutapea counties. Hapana, come up with a better way of doing the housing projects. Come up with a better way of making sure the health sector inafanya. Ambia Wakenya education sector utafanya nini? Na bloggers watatoroka. Pauline, najua next utaanza kuwapiga. Gachagua leo amenifurahisha. Gachagua anasema ODM mkuje hii pande ya United Opposition, msijaribu kufanya kazi na Kasongo. Hivyo ndio Gachagua anasema. Alafu kuna pali pia amesema yaani ni vizuri Gachagua anajua hakuna vile atafanya kazi na ODM. Hakuna. Anasema hata kama watu wa ODM hampendi, basi wa support Kalonzo. Gachagua nadhani watu ni wajinga sana. Kalonzo anazunguka na Gachagua akijua Gachagua atamletea watu wa Mount Kenya. Gachagua naye anafuatana na Kalonzo akijua aka jamaa kakikuwa president naweza kavuruga na katalipia 50% ya serikali. Gachagua, hiyo mambo watu wa ODM wamekuwa kwa siasa more than you. Unasikia? Mtu kama Mbadi amechaguliwa miaka mingi kukushinda. So hiyo kora unataka kufanya, na acha let me tell you, Gachagua, ni mzuri ushaanza kuelewa there is no way the Luo Luhya community will ever work with you. Hiyo sahau. The moment you disrespected baba, mambo yako na hiyo pande iliisha.
So you continue playing. Unaona vile una enjoy Ruto ukisema ati wao anajaribu kutafuta Kalonzo. Wewe sasa kutafuta kura za Waluhya na Wajaluo utazunguka. Utazunguka. Unaona hako kakiti kenye mnaingilia nani Atwoli yako kakisa. Hiyo ndio kiti ya kwanza na ya mwisho kwa chama ya DCP kupata Western. Tumejichuna hivi masikio. Hata kama ni campaign tutaenda kupiga huko, lakini hiyo madharau mko nayo hamtaifanyia tena Waluhya na Wajaluo. Ni kama Matiang'i na wakina Kalonzo wameanza kuona ile mambo yenye tumekuwa tukiwaambia kuhusu Gachagua, na duru za kuaminika zinasema watu wa United Opposition wameanza kupanga coalition yao, na kwa hiyo mipango yao one Geoffrey Rigathi Gachagua hayuko na DCP yake. Nasikia wanataka kupanga wakiwa na Martha Karua, Matiang'i, Eugene Wamalwa, wanataka kuacha Gachagua peke yake. So in the near future utaanza kuona mikutano zikifanywa na mtu mwenye atakuwa anaongoza hizo mikutano ni Matiang'i. Umeona leo Matiang'i ametembelea One Natembeya, na ile siku ingine walifanya presa, Kalonzo na Gachagua na Eugene walikuwa kwa hiyo presa na wakadanganya wakasema ati Matiang'i ametuma Orwoba. Niko sure hakuna mahali Matiang'i alikuwa ametuma Orwoba, kwa sababu few minutes later Matiang'i alirelease picha na kuonesha time yenye wakina Gachagua walikuwa wanatoa presa au walikuwa kwa meeting nyingine, na that was the first indication that the United Opposition is falling apart. Hiyo ndio ilikuwa sign ya kwanza. So mi sijui kutaenda, sijui Gachagua atapeleka hawa watu wanasemanga wa mlima 7 million, sijui atawapeleka wapi. Sijui nani atakuwa presidential candidate wa Kikuyu, and I don't know if Kikuyus will continue following a person who has isolated himself and wants to isolate the whole region from the rest of the country. Sisi letu jicho tu.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Mkono moja mbele, ngine.